Naam, klabu ya Ndanda FC ya Mtwara leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam itafanya tamasha maalum kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wake itakaowatumia katika msimu mpya wa ligi ya Vodacom Tanzania. Katika tamasha hilo timu ya Ndanda FC itakuwa ikiumana na Ruvu Shooting, ambapo kabla ya kufanyika kwa mtanange huo burudani mbalimbali zitatolewa na wasanii wa muziki, ambao pia viongozi wa klabu hiyo wamesema kutakuwa na pia shughuli mbalimbali za kijamii. Mshauri wa masoko wa Ndanda FC Peter Simon pamoja na wasanii hao wanaelezea zaidi juu ya tamasha hilo.
Lengo ni kuweka fan base yetu karibu, kuweka washabiki wetu wa Ndanda karibu. Yani tunataka tuone kwamba Ndanda wa feel wako karibu na timu yao, washabiki wako karibu na timu, na tunajitahidi kufanya kwa kila namna ili kuwazidi kuwavuta washabiki wetu waweze kuwa karibu na sisi. Tumefanya Ndanda Day hizi tutafanya mara mbili. Tumefanya hii ya kwanza Dar es Salaam, lakini watu wanauliza kwa nini pia tunafanyia Dar es Salaam, kwa nini sio moja kwa moja Mtwara, kwa nini tufanyie Dar es Salaam? Kiukweli kwa research ambayo tumefanya, klabu ya Ndanda ina washabiki wengi sana katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwanza nimeshukuru kupata huu mwaliko kuwa part of this inauguration. Tuseme kwamba Ndanda nao sasa wanakuwa na siku yao. Isitoshe na Ndanda kama timu ambayo inatoka sehemu ambayo sisi tumetoka. Nashukuru sana kupewa nafasi hii kuwepo kwenye hii.
Sana kwa uongozi wa Ndanda kwa kuweza kunipa nafasi hii, kwa sababu ni sehemu ya kufanya na sisi kuipa nguvu Ndanda FC kupata fan base kubwa kupitia katika michezo, kupitia mpira ambao wanafanya. Sisi waimbaji, lakini wao wanacheza mpira. Kwa hiyo tukijumuika katika sehemu moja, kuna kitu kikubwa tunakuwa tunakitengeneza.
Kama ndugu yangu alivyosema pale kwamba inatuuma hata sisi ambao hatuchezi, lakini tuna damu ya kule na tunataka tujivunie kama wenzetu wa mikoa mingine ambao wanaishi Dar es Salaam na timu za mikoa zao zinafanya vizuri.
Kwa mimi nafikiri kazi itakuwa nzuri. Kikubwa ni kwamba support yenu waandishi wa habari kuisupport Ndanda itafika pale inapo matarajio yake yanapofika.
Ona ni vema tukaendelea kushirikiana na Ndanda, hasa kwa kuwa inarudisha nayo fadhila kwa wananchi au watu mbalimbali, na wametuambia kwamba wanakwenda kufanya charity katika hospitali ya Temeke, na sisi tukasema hatuwezi kuwaacha nyuma.
Naam, taarifa hiyo ndio inatufikisha mwisho wa habari za michezo na burudani. Tupate